Kuna comment nyingi sana hapo chini kama ambavyo unaweza kuona, maoni yako ni mengi sana, lakini kuna huyu hapa yeye anasema unawadhalilisha sana wanawake kwa kuwaweka uchi mzee. Utafikiri kama huna ndugu au mzazi mwenye jinsia hiyo. Anyway, hayo ni maoni yake bwana, si mimi. Lakini mwingine anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, msiba. Aisee, ni noma kweli kweli. So kila mtu ametoa maoni kufuatia na namna ambavyo amelipokea hili suala. Lakini huyu mwingine yeye anasema na zingekuwa kama vivutio, wengine saa hizi wangekuwa wanaangalia wenzao tu. Noma kweli kweli aisee. So lakini pia kuna ambao wamekosoa mshepu wa huyo bibie. Huyu yeye anasema nyash gani za mabonde mabonde hivyo? Na ni wengi sana ambao wamekosoa hizo nyashi bwana, kwamba design kama mbona zina mabonde mabonde, yani mbona design kama vile ziko na dosari fulani. Anyways, so hayo ni maoni yao. Je, yapi maoni yako? Pia unaweza ukatuambia hapo kwenye comment. Sasa bwana, hebu tuanzetu tumpekue sasa bibi huyu na tuweze kujua, je, ni nani hasa, anatokea wapi, na je, ni kweli ni mpenzi wa Harmonize? Hii ndio official Instagram account yake bibi huyu, jina lake halisi anaitwa Laika, au sio? Instagram anatumia kama Laika Music underscore underscore. So ukipitia katika account yake bwana, utakutana na picha zake mingi sana, utagundua kuwa ni bonge moja la mrembo. Okay, kama ambavyo unaona hapa, yuko kweli na bonge moja la mshepu. Bibi huyu anatokea hapo nchini Uganda na ni msanii wa muziki, au sio bwana? Ni moja kati ya wasanii ambaye anafanya poa sana kipande hicho cha Uganda. Kama ambavyo unaona ameshafanya show nyingi sana kubwa kabisa, so wanetu wa Uganda I think wanamfahamu vizuri kabisa. Na katika video hiyo ambayo tumeweza kuiona ni challenge ya ngoma mpya ya bibie huyo, ngoma ambayo inaitwa Nzuno, au sio? That's why katika karibia kila posta, I mean post za huyu bibie amekuwa akiweka hashtag ya hiyo ngoma yake Nzuno, lakini ngoma hiyo ni bonge moja la ngoma. Of course unaweza ukapita pale mjini Instagram, I mean YouTube, ukacheki Laika Music, utakutana na ngoma yake hiyo inaitwa Nzuno. So video hii ya Harmonize ambayo imekuwa ikitrend sana ikimuonyesha akiwa anacheza na bibi huyo, basi ni challenge tu ya kusupport ama kupromote ngoma mpya ya bibi huyo ambayo kama nilivyokujuza, au sio, inaitwa Nzuno. So it is what it is, ladies and gentlemen. Kiuhalisia mimi kwa upande wangu sidhani kama wawili hawa wana mahusiano, lakini tu Harmonize amefanya hivyo ili kuweza kutoa support kwa ngoma mpya ya bibie huyo, au sio bwana? Bibie kutoka Uganda, mrembo mmoja matata kabisa, ni noma kweli kweli. So unaweza pia ukapita katika Instagram account yake ukamtazama zaidi, ukamuona zaidi, au sio? Ni mrembo matata kabisa. Sasa hii mimi ndo huwa kazi yangu kuhakikisha kwamba nakusogezea info zote za kibongobongo, unakuwa karibu na mastori yote ya burudani pamoja na updates, breaking news pia. Sasa wewe jukumu lako ni kusubscribe tu channel hii, lakini pia like, comment na share pia, ili tuzidi kujaza kijiji, au sio?